Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye mtaa wa Namayanga ambao unapatikana kwenye kata ya Mtawanya, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Leo tumefika hapa Faida Online TV kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao la korosho, watuambie hali ya ulipwaji wa zao hilo imekuwaje katika msimu huu. Na hapa kumbuka kwamba wanahudumiwa na chama kikuu cha ushirika cha MAMCU ambacho kinahudumia kwenye wilaya ya Mtwara, kwa maana Mtwara Manispaa, Mtwara vijijini pamoja na halmashauri ya mji Nanyamba, lakini pia wanahudumia ndugu zetu wa Masasi pamoja na Nanyumbu. Sasa leo tumekuja hapa mjini kabisa manispaa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao la korosho, tuambie wao wamelipwa korosho zao zote na MAMCU au bado kuna makando kando. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Jafari Maulidi, ni mkazi wa mtaa Namayanga, ni mkulima wa korosho. Pia Mwenyezi Mungu alijalia kupata kama kilo 400 hivi na nimepima. Nashukuru alhamdulillah nimelipwa. Ni kwamba sisi wanatulipa MAMCU kwa mfumo ambao serikali wameamua kwa mwaka kwa msimu uliopita kwamba MAMCU watulipe. Kwa hiyo lawama zote zinazohusiana na pesa tumezitupia MAMCU. Ndio tunajua kwamba wao ndio wanaweza kutulipa sisi. Uhalisia uliopo, mimi naamini MAMCU anakilipa kile ambacho kimewakuta. Namayanga watu wamelipwa na kuna watu hawajalipwa. Kwa hiyo siwezi kunyosha maelezo moja kwa moja kwamba MAMCU ndo hawajalipa. No. Sababu ya kutokulipwa hawa bado sijaijua. Ila mkulima kama mkulima anajua MAMCU hawajamlipa kwa sababu MAMCU ndo ana kazi ya kumlipa mkulima. Kwa hiyo labda tulipenda katibu huenda angesimama akazungumza, jamani, kuna mkulima fulani fulani anadai na sababu ya kudai ni hiki na hiki na hiki na hiki.
Mimi naitwa Hamisi Musa Saidi, ni mkazi wa mtaa Namayanga, kata ya Mtawanya. Ni mkulima wa korosho, na Mwenyezi Mungu amejalia mwaka huu kidogo, alhamdulillah, nipata kiasi ambacho Allah alikadiria, nikakipeleka ghalani, nashukuru nimelipwa. Vyama vya msingi makatibu wanasema sisi hatuhusiki kulipa. Mpaka sasa hivi wanaodai, ukienda kwa katibu kumuuliza, anakuambia bwana wewe pesa yako watu wa MAMCU ndo wanachelewesha.
Mimi ninaitwa Mohamed Musa Mohamed Kalias na ni mkazi wa Namayanga.
Tuambie mzee, hali ya malipo ya zao la korosho, changamoto zake hasa zimekuwaje ama zipoje kwa namna unavyoelewa? Chanzo inakuwa ni huku chini ama kule juu?
Chanzo mkuu zinakuwa chini huku huku kwenye vyama vya msingi ndio kunakotokea tatizo.
Na unadhani kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu wanaowekwa kama wadhamini wa kusimamia mali ya korosho hawana elimu nayo. Yaani mimi kikubwa ninachotaka nikisisitizie tu ni kwa sababu serikali kuu inayosimamia hili zao la korosho wameamua tu kutoa ajira kwenye maeneo yanayozalishwa korosho. Ile ingekuwa kitu kinachowezekana, hata serikali yenyewe ingekaa na kufikiria kuwateua hata watu watakayekuja kusimamia kwenye vyama vya msingi, kuanzia karani, katibu na mwenyekiti wenye elimu zao, yani watakayeweza kuiongoza hii biashara.
Okay, kuna baadhi ya watu nakuta saa ingine wanawapa lawama MAMCU kwamba hao ndo wanasababisha pengine vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje?
Uelewa wao ni mdogo. Kwa nini nasema uelewa wao ni mdogo?
Unakuta saa nyingine kile ambacho kimeenda MAMCU ni tofauti na hiki ambacho kimetoka huku kwa wananchi. Shida ikoje sasa?
Shida ni makarani tu hapo. Hapo shida ni makarani na makatibu. Kama nilivyotoka kuzungumza, naweza nikauza, yani mimi ni karani na wewe ndo katibu wangu, na yule mkubwa hapo ndo mwenyekiti. Tunaweza tukakusanya tani 11,000. Sawa. Na kwenye listi zetu zinasoma kabisa tani 11,000, na kule tunavyozipeleka zile korosho labda tutazipeleka zile zile tani 11,000. Ila sasa shida inapokuja, kuna vyeti hewa vinaandikwa. Umepeleka korosho kule tani 11,000, ila utakuta malipo ya wakulima yanahitajika yalipwe pesa ya tani 12,500. Haya 1,500 inazaliwa wapi?
Kwa hiyo kuna mchongo hapo unatengenezwa.
MAMCU hawezi kujua huo mchongo, kinyume na makatibu na makarani tu chini huko. Mimi nakuandikia wewe cheti hewa ya kilo 10,000, kwa MAMCU anahusika wapi hapo?
Kwa hiyo wewe una ushauri gani katika hili?
Ushauri wangu mimi ule ule tu. Wawe macho wenyewe kwanza vyama vikuu. Makao makuu ya vyama yanakotoka, wawe makini na watendaji wao wa kazi wanaowapelekea mizigo kule walokaa magalani, kwa sababu wao wanaotoka chini hao, hawa ndio wanawachafua wale wa kule. Kwa tatizo linaanzia chini, alafu wanakuja kuchafuka walio juu wale. Kwa sababu kila mtu hapo kimuuliza atakwambia serikali inanishindwa kunilipa mimi hela yangu. Kila utakayemuuliza atakwambia MAMCU hajanilipa hela yangu.
MAMCU hajanilipa hela yangu. Unashindwa kukaa na kutumia akili na kujiuliza kwamba MAMCU anachelewa kunilipa hela yangu kwa nini? Kwa kikao ukajiuliza kwa nini MAMCU anachelewa kutoa pesa kwa wakulima, utakuja kugundua kwamba kuna vitu vinawachanganya kwanza wao. Umewaletea listi ya tani 11,000 ila baadaye inasoma tani 12,500. Haya, wao wameipokea pesa ya tani 11,000 ila kuna kuja cheti zingine inaonyesha kuna karibu deni la tani 1,500. Hawa hizi pesa watazitoa wapi MAMCU ikiwa wamepokea tani 11,000 na kuna deni la tani 1,500? Pesa ya tani 1,500 MAMCU ataitoa wapi? Korosho atakayoiuza MAMCU kwenye mnada ili alipe hii deni la tani 1,500 atazitoa wapi? Ikiwa mimi na wewe kama makarani na makatibu tumepeleka tani 11,000. Kwa ushauri wangu mkuu mkubwa wa mwisho, yani mimi ninachowaomba wale viongozi wakuu wanaosimamia ili zao la korosho wasitolee huruma sisi tunaoishi vijijini kwamba eti kwa sababu hii chama iko nyumbani, mtendaji wa hichi chama atoke nyumbani, karani azaliwe apatikane hapo hapo nyumbani. Ile ni biashara, na ndo biashara ambayo Watanzania wengi sasa hivi hususan vijijini ndo tunaitegemea, hususan korosho. Kwa hiyo wale ndo inabidi wakae watathmini ili zao tunaloliendesha au biashara tunayoiendea tunafanyaje. Wakae watafakari, wawatafute watu walio sahihi watakaoweza kuisimamia hii biashara. Haitapatikana lawama kuanzia hapa chini kwenye vyama vyenye hapa vya msingi hadi makao makuu ya chama ambako ni MAMCU.
Mara baada ya kuzungumza na hawa wakulima wa zao la korosho, saa hii tumepata nafasi ya kuzungumza na karani wa chama cha msingi cha Namayanga AMCOS ambaye yeye anasema kwamba tayari MAMCU amelipa fedha zote kwa wakulima na hawana deni wala wao wenyewe pia hawadaiwi.
Kwa jina naitwa Amiri Musa Mnyambi, ni karani wa Namayanga AMCOS. Mpaka kufikia leo tarehe 10 na ngapi tunazungumza, tarehe 13 mwezi wa pili, kwa taarifa ambazo ninazo kutoka kwa wakulima wangu ambao niliwafanyia kazi yao ya kuwapimia korosho, chama tumeshakamilisha kulipa wakulima 100%. Mpaka sasa hivi hakuna mkulima ambaye ana kidai chama cha msingi Namayanga AMCOS, na wala hakuna mkulima ambaye anakidai chama kikuu kwa maana MAMCU.
Kwa hiyo MAMCU wamemaliza, hawana deni.
Yani MAMCU wameshamaliza kwa Namayanga AMCOS, hawana deni.
Taarifa zilizopo anasema kuna baadhi ya watu wanadai bado hapa. Sasa hawa wanawadai akina nani?
Labda kwa huyo ambaye anadai aje na vithibitisho vya kwamba anathibitisha kwamba mpaka leo kufikia leo na tarehe 13 anakidai chama cha msingi Namayanga AMCOS. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo na dokumenti ambazo mimi nazimiliki mpaka kufikia leo hii nazungumza tarehe 13 mwezi wa pili, hakuna mkulima ambaye anakidai chama cha msingi Namayanga AMCOS.
Lakini wakulima pia wamekuwa hawajui kwamba wanapodai mara nyingi wanakuwa wanakidai chama cha msingi au wanadai chama kikuu cha ushirika. Hii pengine mmekuwa mkitoa elimu kwa wakulima ama inakuwaje?
Elimu inakuwa inatolewa, lakini bahati mbaya wako wakulima ambao wanakuwa bado ni wagumu katika kutambua hilo. Kitu ambacho mkulima anatakiwa kutambua anapofanya biashara, hafanyi biashara na MAMCU. Mkataba unapokuja pale unakuwa ni mkataba baina ya chama cha msingi Namayanga AMCOS na mkulima. Bimana kama kunatokea changamoto, mkulima bado hajapata pesa yake, inatakiwa arudi katika chama cha msingi Namayanga AMCOS. Akishafika pale ndo atapewa taarifa kwamba bana, sisi mpaka kufikia hapa wewe jina lako unaleta au CPR yako unatuletea sisi, sisi tulishafanyaje? Tulishalipa. Hapo tatizo liko kwa MAMCU, ndo ataondoka ataenda MAMCU. Lakini kuna wakulima wengine akishajua kwamba bado sijapata hela yangu mpaka leo, moja kwa moja anaenda wapi? MAMCU.
Kwa hiyo MAMCU ama chama kikuu cha ushirika cha MAMCU Namayanga hawana deni.
Namayanga hawana deni kwa wakulima.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kazi ambayo imenipeleka Namayanga kwenye kata ya Mtawanya, manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, nimefikisha salama na imefika tamati kama nilivyokusudia, kwa lengo la kuja kuonyesha kile ambacho wakulima wanazungumza hasa kwenye swala zima la malipo ya zao la korosho. Wameelezea kile ambacho kimetokea, lakini pia wamemsikia karani wa chama cha msingi cha Namayanga AMCOS naye akielezea kuhusiana na jambo hilo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.